Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Tumia katika nyakati hizi ni za ziada, nyingine sio zile ambazo zimeandikwa katika maandiko, ingine sio hivyo, zipo ishara za ziada, na ndio maana si tu kwamba unasoma tu hivi vitabu, unamhitaji pia Mungu aketi katika mshikamano zaidi na wewe ili kuzitambua njia na akili ambazo anazitumia shetani. Muda huu anatumia njia za ziada sana, hata ambazo hakuzitumia katika vizazi vingine anatumia sasa, maana kwa sababu anajua ni pambano lake la mwisho toka vizazi hadi vizazi. Kumbwa huu muda anaopigana, anapigana, anajua atatoweshwa na kusambaratishwa milele. Na ndio maana nikwambie, pambano ambalo tunapambana leo linahitaji nguvu ya Mungu kiukamilifu, na wale washindi, wale ambao watakaokubali kumtegea Mungu, sikio lao na macho yao yatamtazama kwa njia ya neno lake na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ndipo watashinda katika pambano hili. Nje na hapo watu watadanganywa. Na ndivyo ilivyo, ishara hii imekwisha kuonekana. Kitazama ndani ya kanisa, naona jinsi ambavyo mlipuko wa manabii ambavyo umechafua kanisa, umechafua imani, mitume, na isivyo tu, bado akatoa ishara ambazo alitoa akasema kutakuwepo na mambo ya hatari ambayo hayajawahi kuonekana. Mtaona vitu vya ajabu, mtaona mauzauza yatatokea. Watu mbalimbali watakuja, watasema mimi ni Kristo, wengine wataibuka na mafundisho ya ajabu. Hayo yote yanaonekana katika macho. Lakini leo nataka nikupashe, nikwambie kwamba katika nchi yetu ya Tanzania na tunayaona ishara na unabii ambao uliotabiriwa unatimia. Lakini kwa sababu watu wengi wamekataa kuitii Biblia, wamekataa kuongozwa na Biblia, na ndipo yanapotokea haya, zinapoonekana ishara hizi, wao hawajui ya kwamba ndiyo muda tayari kumetimia. Ishara zinaonekana, lakini watu bado wako gizani. Ni kwa sababu mambo yanatokea yaliyotabiriwa na wasijue ya kwamba haya ndio yalitabiriwa. Kwa nini hao wamekataa kuishi katika neno? Na nataka nitoe wito kwako Mkristo unayesafiri kwenda mbinguni, usije kusafiri, usije kusema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, usije kusema ya kwamba wewe ni
Salimia kupitia jina la Yesu tena, wewe ambaye tuko pamoja kwa ajili ya channel yangu, kwa ajili ya mafundisho ya neno la uzima, na nataka nikuombee baraka, lakini wakati huu nataka nianze na neno la uzima ambalo nitaanza kwenye kitabu hiki chenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa 16. Biblia inasema jina langu, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katikati ya ulimwengu waliokuwa wako. Biblia inasema ukanipa mimi na neno lako wamelishika. Sasa nimejua ya kuwa yote uliyenituma yanatoka kwako. Biblia inasema kwamba sasa wamejua ya kuwa yote ulionituma yametoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wameyapokea. Wamejua hakika ya kuwa ulitoka kwako, nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu wakati ule mwema siku leo. Kwamba moja ya Kristo alikuwa anadhihirisha habari ya nguvu au habari ya kwamba tayari mkombozi alikuwa anajitaja, alikuwa anajitambulisha Kristo kwamba Mungu kwa kile ulichonituma, manake uliponitoa hii sadaka, manake nimewadhihirishia ulimwenguni kuonyesha kwamba mimi ndiye yule ambaye uliyenituma, mimi ndio yule ambaye niwapo, manake ulinituma niwe niwahakikishie jina lako. Manake lengo la jina lake Bwana Yesu wakati anafundisha ile, alikuwa anamaanisha kwamba hakuna mwingine ambaye manake atakuja na jina jingine tofauti na Kristo alivyokuwa anajitambulisha pale. Manake leo kuna utambulisho mwingine kwenye makanisa ambao unatambulishwa leo, jina la maji, jina la chumvi, jina la mikoba, Ambayo sasa ulisi wa kutoka kwenye agano ambalo hatukupewa, ambalo Biblia inasema, Yesu anasema kwamba kwa jina lako ulilonituma nimewadhihirishia watu. Sasa kile kinachodhihirishwa leo kwenye makanisa, kile kinachodhihirishwa leo kwenye madhabahu za sasa hivi, kile kinachodhihirishwa sasa hivi kwenye mambo ambayo yanatokea sasa hivi ni kinyume na lile jina ambalo Biblia inasema, Yesu anasema kwamba jina lako nimewadhihirishia, maanake lile ulionituma. Sasa uhakika wa kumtangaza Kristo, kumdhihirisha juu ya watu wa mataifa. Leo watu imekosekana kwenye makanisa. Leo manake imekuwa ikifundishwa majina ya maji, majina ya utawala ya vitambaa, majina ya kujitukuza watu. Leo ukiangalia kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu huu, kwenye makanisa mbalimbali, kwenye makanisa ya kina Suguye, kwenye kanisa manake ya kina Mposa, kwenye kanisa manake ya kina Jodevi. Ni vitu ambavyo vinafundishwa kuwa na uhakika wa jina la maji, kuwa na uhakika wa jina la kuonyesha fedha ina nguvu na power. Lakini uhusiano wa Mungu maisha yao, wale watu hawafundishi kwamba lile jina la Yesu kwamba lilipokuja kusamehe dhambi, pamoja na kuwafundisha wale njia ya haki ya toba na msamaha. Kwa nini majina ya kwao ya watu leo wanayafundisha kwenye makanisa yao? Wanatamani wafundishe majina yao yainuliwe, lakini hawataki wafundishe lile jina ambalo lingekuwa lilibeba hatima zetu. Maanake tunaporudi kwa Kristo hapa aliposema kwamba jina lako nimewazidishia, ni moja ya kwamba sisi tulipochaguliwa na Kristo tulipewa jina moja tu. Kama kwenye kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 9 anasema hakuna jina jingine walopewa wanadamu isipokuwa lipasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu. Leo kuna kitu kinaanza kufundishwa kinyume. Maanake ukianza leo watu wamekamatwa wengi kwenye masikio, maanake kwenye ulimwengu wamekamatwa, maanake masikio yao yamepindishwa kwenye ulimwengu wa roho, yakifundishwa kuamini vitu vya muda, wakifundishwa kuamini majina mengine, wakifundishwa manake uganga unaofanyia kwenye makanisa leo ambao ni kinyume na mpango wa Mungu. Yako majina mengine yanayofundishwa pale, yako majina ya upako yanafundishwa pale. Ukienda kwa Jodevi sasa hivi kuna jina manake watu wengi amewateka kwa njia ya uchumi ya fedha, akionyesha kwamba anabariki, lakini ni moja ya ile 666 ile iliyotabiriwa na Kristo ya kwamba watu watakuja wakifanya ishara kubwa na maajabu. Sasa ishara ile amekamata kwenye ufahamu kutaka manake watu kuwakamata ili wasimwamini Yesu, ili wasiamini kwamba liko jina moja kubwa, ili wasiamini kubadilika na kurudi kwa Kristo. Ndio maana ukiangalia wale watu waliowateka wote, ukiangalia maisha yao ya kiroho hayahusiani na Mungu. Ukiangalia maisha yao ya kiroho ni maisha ambayo yamekufa. Ukiangalia maisha yao ya kiroho ni maisha ambayo hayana connection na Mungu, lakini wanafundisha majina ambayo wanafundisha kuamini vitu, lakini hawafundishi uhalisia wa kimungu. Sasa Biblia inasema kwamba jina lako nimewadhihirishia, maanake ndio niliowapa. Lengo lake nini? Kristo awe mmoja ya kumtaja pasipo kulinganisha na fedha, pasipo kulinganisha na dhahabu, pasipo kulinganisha na chochote, pasipo kulinganisha na utawala, pasipo kulinganisha na kitu chochote. Maanake tulipewa jina moja tu. Leo jina mengi ambayo yanatangazwa kwamba njoo kupokea vitu fulani, lakini yale ule halisia wa Yesu hatajwi sasa hivi kwenye makanisa. Watu hawamtaji Yesu kwenye makanisa, wanamtaja maanake wamefunika mgongo wa chupa, wanataja maanake wamefunika vitu vingine wakitamani kuongeza ongezea, lakini ile nguvu ya kimungu ambayo Mungu alituachia kwamba tuwe na uhalisia ya kwamba tuwe na wakati wa neno kwamba ambalo litakuwa na uzima halitajwi leo. Nataka nikwambie wewe ambaye uko makanisani, ambaye tunafahamu siku za mwisho hivi, hizi sauti zote unazosisikia ni moja ya mwamko wa kujua kabisa hakika Yesu anarudi. Ni moja ya mwamko ya kujua kabisa kwamba tuko kwenye channel gani, tuko kwenye nyakati gani ambazo zimebebwa siri, ambazo manake zimebebwa kwenye mambo ambayo yanapita. Sasa lazima ujue Yesu anasema kwamba jina lako nimewapa watu hawa ili jizirishe. Lengo lake ni nini? Pasiwepo na changanyiko lolote lile, pasiwepo na special yote ile ya dhambi, pasiwepo na special yote ile ambayo inaweza ikaingizwa tofauti. Nataka nikwambie wewe ambaye unayajua maandiko yanaenda wapi, wewe ambaye unajua kwamba tumefikia wapi, nataka nikwambie kuna wakati tuko wakati wa hatari sana, nyakati ambazo Kristo alisema kwamba watu watakuwa wakupenda fedha, wenye kujipenda wenyewe, lakini ule uhalisia wa kimungu umeondolewa. Sasa yako majina yanatangazwa leo, kuna vitu vinatangazwa pale. Ukienda pale Arusha, yule jamaa amewateka watu wengi pale. Ukienda pale manake Pale manake pale Mwanza utakutana jamaa mmoja anaitwa Malisa, amewateka wengi pale, akitangaza jina la kwake na watu anatengenezewa shuhuda za uongo, lakini Mungu na wao na mahusiano yao hayatengenezwi. Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anarudi kwa ajili ya kuhukumu, yuko Yesu anayerudi kuja kwa kuhukumu. Sasa nataka nikwambie kuna vitu ambavyo tunapokufundisha unapoviona, hebu rudi kwenye maandiko. Biblia inaeleza juu maanake ya maandiko, kuna vitu vinatajwa ambavyo vitakuwa ni msingi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Yesu yule aliyetuahidi anarudi. Huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tumo.
Kila kitu dhambi. Kunywa Coca-Cola imekuwa dhambi. Kila kitu dhambi. Kila kitu dhambi. Kuvaa hivi dhambi. Kwani watu wote tuna tamaduni moja? Kuna wengine wanavaa vinguo vya hapa ndio tamaduni zao. Kwani Mungu anaangalia mili? Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako. Mwili wa jinsi ya kiume unao, na huyu mwili wa jinsi ya kike amepewa. Hilo ndilo vazi. Muda wako wa kuishi duniani ukifika unalivua. Wewe unazungumza matambala, kuvaa hivi mpaka ufunge kilemba. Mungu anaangalia nywele za watu. Mungu anaangalia nywele ambazo unaenda saluni unazinyoa unatupa. Mungu anaangalia hizo. Anaangalia nywele kwamba akiona nywele anaogopa anakimbia. Nywele za wanawake zifunikwe. Maana yake Mungu akiona nywele za wanawake anazimiaga. Huyo ni Mungu mgonjwa wa degedege ama kifafa? Yaani Mungu akiona nywele za wanawake anachanganyikiwa. Mchungaji unasema, wewe wanawake mnakuja mapaja yanaonekana, unaogopa mapaja, mbona ya kuku unakula? Yaani mwanamke akienda kanisani ya mapaja yako nje, mchungaji unachanganyikiwa. Haujawahi kuona mapaja. Huu ni uzezeta. Yaani kuona mapaja unachanganyikiwa. Mbona mapaja ya watoto unayaona wakati wote yapo hapa? Mbona mapaja ya kuku yapo hapa yamenyonyolewa hayakuchanganyi? Kanisani yakionekana mapaja Mungu anakimbia. Ai! Wanawake kujipamba, heleni, heleni ni mashetani. Na yani Mungu akiona heleni, akiona mikufu anatimua mbio. Eti uwepo wa Mungu utaondoka kwa sababu mapambo haya yamezidi sana. Hizo ni lugha swaga. Mungu anaogopa mavazi. Wewe vaa unavyotaka. Kama jamii yako iko hivyo, wewe vaa. Na kama unavaa kwenye jamii ambayo hupendi wanakung'onga, na wewe hupendi kung'ongwa, unabadilisha, unaishi nao.
Wakachukua kanga kama watu walioko duniani, wakaanza kukata mauno. Wanasema kwa Yesu, wewe ni mzuri, unaweza. Wanakata, wanavunjika, wanakata mauno. Na Mwingira ambaye ni baba yao kiongozi anawaambia, kama una kichwa rusha, hata kichwa unaweza kurusha. Hata kama una mkono rusha mkono, unaweza kurusha. Hata kama unajua kupiga sarakasi, piga mbele za Bwana. Hata kama una manyonyo yako marefu, kama mwanamke mmoja yuko hapa Dar es Salaam ambaye asija anaitwa Asha Manyonyo. Kama una manyonyo kama hayo, rusha manyonyo hayo mbele za Bwana. Hii ndivyo jinsi roho wa giza alivyomvaa na kumtumia huyu nabii Mwingira, mtume Mwingira.
Na yeye anatazama na watu wengi. Na baada ya kusimama hapo, watu wakaanza kukata mauno, wakakata sebene, wanamwimbia Bwana bila kuelewa ya kwamba tayari roho wa giza ambaye alitabiliwa ya kwamba atainuka, atayapotoa maandiko, na watu watafanya vitu vilivyo kinyume na Bwana, watafanya vitu vyenye kumkasirisha Bwana, watatimiza unabii mbaya pasipo kutimiza unabii mzuri. Ni heri utimize unabii mzuri ambao Yesu aliusema ya kwamba uwe tayari kuisema kweli, uwe tayari kuuawa kwa ajili ya kondoo za roho za watu kuweza kuokolewa, lakini sio kutimiza unabii mbaya. Ni hatari watu ambao ndani ya makanisa ambao wameikataa Biblia kuongozwa nayo, wanatimiza roho, wanatimiza unabii mbaya. Tendo 13 na ule mstari wa 47, neno la Bwana linasemaje? Mstari wa 47, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Ninarudia, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Sikia tafsiri ya Mwingira inayosema umeumbwa ili mwili wako uweze kukata viuno mbele ya Bwana. Ni kosa kabisa mbele za Bwana. Bwana hakukupa hivyo viungo ili kusudi uvunje viuno mbele ya madhabahu yake. Hakukupa hivyo viuno, hakukupa hayo matiti ili kusudi uvue mbele zake na kumuonyeshea hayo manyonyo yako. Hakukupa hiyo miguu yako ili uruke sarakasi mbele yake. Yeye amekuweka katika dunia. Tumeamriwa tuwe nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa ni nini? Ni kuanga.
Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 13, Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini anasema chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Biblia inasema haifai tena kabisa. Biblia inasema ila kutupa nje na kukanyagwa maanake na watu. Biblia inasema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, maanake wale mifano ya chumvi ambao tulikuwa tunatamani ambao manake Kristo alipokutuweka sisi tuwe mmoja kwa watu kutuangalia watu wa mataifa ambao hawajamwamini Kristo. Leo ndio chumvi imeharibika, kwamba ile mambo yanayofundishwa kuaminishwa kwamba ukiangalia leo hata hawa watu hata sala ya toba hawatoi, wakitaka manake kuwabariki hao watu hawatoi hata kwamba sala ya toba, kwamba kabla ya mtu kumbariki wamrudi kwamba mpige sala ya toba ili manaka atakaswe, ndipo wampe vile vitu. Kimwangalia Majodevi muujiza yake, mambo yote anayoyafanya pale kuwainua watu, akionyesha kama ni upendo, lakini ni moja ya upinga Kristo ambao ni moja ya mazingira yanayotengenezwa kukabili manake kukabili ufahamu wa watu ambao hawajui neno kwamba tunaelekea wapi, ili manake waione ile miujiza inafaa. Angalia ule muujiza wa kuda kubarikiwa gari, sio kwamba tunao wivu, isipokuwa kuna kitu ambacho hao watu ametumia njia hiyo kama mpinga Kristo kuteka kwa njia ya fedha, ili watu wasifahamu nuru ya uzima, ili watu wawe pale wengi, lakini ile njia ya kweli ya uzima ya Kristo waonyeshe hao watu. Sasa chumvi iliyoharibika ni moja ya sisi viongozi, moja ya wale viongozi ambao ukiwaona leo ni vipofu, ambao wanawapeleka watu kwenye matakwa ya giza. Na ninakumbuka sana mafundisho ya Moses Kulola kwamba yule mzee alihubiri injili isiyochanganywa, isiyogoshiwa, ambayo manake ile injili ilikuwa inanyoka hivi. Lakini leo zile injili zilivyoko kwenye hayo makanisa ni injili ambazo watu wanapewa vitu vya muda, wanapewa mazingira na mazingira ambayo manake tumerudi kwenye zile wale mapawa walikuwa wanafanyika shuleni, ambao walikuwa wanafanyika manake wanameza wembe, lakini unaonyesha kama muujiza fulani, lakini uhalisia wa kimungu wa kufundishwa hawa watu kuandaa kuwa watu wateule haipo tena. Chumvi ya ulimwengu ambao Kristo alikuwa anaitaja haipo tena na nguvu ile nguvu ya kukemea dhambi haipo tena kwenye makanisa, na wengi wameungana na kufurahia hiyo miujiza. Lakini nataka nikwambie hii ni moja ya chapa 666 fedha wanazopewa manake kwa Jodevi. Ziko siku watu zitakuwa zina manake ile manake itageuka, itakuwa ni hasara kwao, kwa sababu ile tayari wanapopewa pale ni moja wanaandikwa kama chapa ya kuwekewa. Manake Biblia inasema, inapokuwa inasema Biblia kwamba hakutakuwa Na kuuza wala kununua. Tumekaribia kwenye hiyo. Manake hii mambo yameanza kuwa moja ya hiyo kama wanaandikwa. Unapopewa ile zawadi manake kama wanaandikwa, kwa sababu ile mtu ni mtu ambaye adui amemtuma kuja kufanyika kuwateka wale vipofu ambao hawezi kujua neno, ambao hawafahamu. Manake shetani mwisho huu, manake siku ya mwisho amekuja na njia ya watu ambao wanatamaa tamaa, ambao hawajui neno, ili manake wapotoshwe, ili waingie kwenye ile miujiza, lakini wasijue kwamba wanaandika 666 tayari. Gudu la kukiangalia wenda ni chapa moja kwa moja amepewa pale. Ile gari unaweza ukafikiri kwamba manake inampa nafasi manake ya utukufu wa Mungu, lakini kumbe ile gari ni moja ya mazingira ambayo yamepewa ili manake kuonyesha mifano hata wale ambao, yani wale wanatumia watu kama chambo, ili wale wengine ambao ni watu ambao manake ambao wajui neno waende pale waone kama vile ni mtu ambaye ana upendo, kumbe ni moja ya upotofu, kumbe ni moja ambayo ni mazingira ambayo yanawekwa kama chambo ili watu wasiamini. Nakumbuka sana Moses Kulola aliposimama yule mzali hubiri injili ya mfano wa ujio wa Yesu, lakini leo hiyo injili haihubiriwe. Nataka nikwambie yako kuwa makini, kwa sababu tuko majira ya mwisho.
Yesu yule aliyetuahidi anarudi. Huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.